Na habari huko mkoani Arusha ambapo tunaambiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amezindua rasmi bodi mpya ya wakurugenzi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, huku hifadhi hiyo ikikabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la idadi kubwa ya watu, mifugo na makazi. Taarifa yake Jamila Omar inaarifu zaidi.
Waziri Profesa Maghembe amezindua bodi hiyo jijini Arusha ambayo itaongozwa kwa muda na kaimu mwenyekiti Mudhihiri Mudhihiri na kuwapa angalizo wajumbe hao kwenda kuchapa kazi kikamilifu kama ambavyo amewaamini ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ya uteuzi huo, ikiwemo kuendelea kudhibiti wahamiaji haramu pamoja na mifugo ambayo amekiri kuwa imeongezeka na kuelemea hifadhi hiyo.
Kunakuwa na watu wengi sana wanaingia mle na kutoka ambao wanajifanya na wenyewe ni wenyeji wa Ngorongoro.
Aidha, Waziri Profesa Maghembe amewatumia salamu wahamiaji hao haramu waliopo ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro pamoja na mifugo yao.
Kila mtu aliye na mifugo yake pale na boma lake kwenye hifadhi aondoe mifugo yake mara moja. Kitakachofuata, kama ataendelea kuwa pale, maboma yale tutayaondoa yote na mifugo tutaiondoa kwa nguvu, na tukiiondoa tunaweza kuipeleka mahakamani.
Hata hivyo, waziri huyo akatoa ufafanuzi kuhusiana na bodi mpya aliyoiunda ambapo kumekuwa na manunguniko ya hapa na pale.
Mhifadhi hahusiki kabisa na uteuzi wa bodi. Bodi hii sio ubia kati ya serikali na wananchi wanaokaa mle ndani. Hii bodi imeteuliwa kuendesha shirika la serikali, kwa hiyo imeteuliwa kwa kuangalia maslahi mapana ya taifa.
Unajua, kila wakati una mambo yake, kila wakati una changamoto yake, lakini mimi naamini kusema kabisa dhahir shahir kwamba tutafanya mambo makubwa, kwa sababu nimeangalia bodi yenyewe, ule mchanganyiko wa bodi umenitia matumaini kwamba na bodi mzuri.
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni hifadhi pekee nchini ambayo kisheria inaruhusu binadamu, wanyamapori na mifugo kuishi pamoja ndani ya hifadhi. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.